Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu kupitia Al Fatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama ilivyokuwa ada na desturi, kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na leo katika studio zetu tunaye mkongwe katika tasnia hii ya tenzi na mashairi hapa visiwani Zanzibar. Tunaye Bwana Kasim Yusuf Mohamed maarufu Zero Kasorobo. Anajulikana na wengi na kama nilivyosema ni mkongwe katika tasnia hii ya utenzi na mashairi na mambo mengine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Habari za siku, habari za harakati?
Jazakallahu khairi, mpaka sasa hivi Allah shukuriwe. Afya na uzima inapatikana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah sahaba.
Oh, mashallah.
Naam.
Tunashukuru kwa uwepo wako hapa. Tunajua hapa ni nyumbani, lakini ni kipindi kirefu kupata baraka zako leo kwenye kipindi chetu cha Raha za Tungo Zetu.
Mashallah, mashallah.
Kwa kweli ni heshima kubwa sana ambayo umetupa.
Naam. Alhamdulillah.
Tunajua na mambo mengi ya familia, mambo ya kazi, lakini kutenga muda na kuja kushirikiana na sisi kwa kweli tunakushukuru sana.
Sawa sawa. Asante sana.
Sijui leo ungependa kutuhusia nini? Karibu sana.
Wallahi nilikuwa natamani niongee vitu viwili.
Naam.
Kimoja ni yale ambao Zanzibar ameondoka, lakini pia ningependa kama nitapata fursa nizungumzie, nahisi kama Tanzania inataka sijui kutikishika, sijui kitu kama hichi nahisi
Naam. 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 Na huku tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
ndio hili sasa.
Naam.
Sasa niombe nianze na hii ya Tanzania, maana hii imenikaa sana rohoni sana.
Asante, karibu sana.
Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Wana kwao nyumba zao na gari kutembelea, wana na shughuli zao, wana ya kujisifia. Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Mfano katika hao ninaozungumzia, yanapotokea kwao kwetu wanakimbilia, yakijiri kama yao wapi tutaelekea? Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Wamekuja majirani sote tukawapokea, wakakaa makambini kwao wamekukimbia. Twakwenda wapi wageni nasi mkituchafua? Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Musijione wazima muna nguvu mwatembea, wakumbukeni vile maana macho alopofua, inapokuja dhahama nini kitawachukua? Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Wako walio tumboni bado hawajazaliwa, wako walio machimboni riziki hawajajua, wako hospitalini dripu za ning'inia. Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Leo bado misikiti viumbe hawajaja, imani hatuipati bado twawalingania, mashaka ya kisibiti vipi tutaabudia? Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania.
Kama ni akili zenu unawapa kama usia, vunjeni mawazo yenu na mlikofikiria. Kama ni utumwa wenu kwa hapa mumekosea. Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Hatumlili mama na kaka Huseni pia, hatulili vilema na wanaotembea, tunalili alama amani ya Tanzania. Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Ya Ilahi Mola wetu, Mola muumba dunia, ibariki nchi yetu, tulinde, twaomba dua, ilinde vizazi vyetu, imani kuendelea. Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania. Naam.
Ya salam, barakallahu fik. Kwa kweli tunapata ule usemi uliosema jungu kuu halikosi ukoko.
Jengo kubwa.
Halikosi ukoko.
Unajua maana yake nini?
Hapana.
Wale zamani ilikuwa ukikodidishi kupika lazima ulirudisha kakoshe mwenyewe, lakini kibaki mle mle kibaki kwenye ile. Siku hizi wanakosha, siku hizi masufuria wanakodi, zamani ukodi.
Naam. Naam.
Ulikuwa unapewa tu. Sasa wewe ulipeleke na chakula. Ulipeleke na chakula lakini sasa siku hizi linakosha linatoka ile kwamba linarudishwa.
Na chakula. Na asante sana, tunakushukuru sana kwa kweli, ujumbe mzito sana.
Mashaallah, alhamdulillah.
Sisi sote kwetu Tanzania tuna wajibu wa kutunza amani na utulivu katika nchi, lakini pia kuhubiri amani na utulivu na upatikanaji wa misingi ya haki ili kuendelea kudumisha amani na utulivu.
Haki, ibada, kila kitu.
Naam. Naam.
Kila mmoja ni masuula. Watu wengine akaambiwa wewe masuula, anafikiri kamaliza baada ya nyumba yake.
Mm.
Hata ukimkuta mtu kwenye gari, kapana dada tu, mfikishie, je, swala ipo?
Naam. Mm.
Au sivyo?
Sahihi.
Sasa watu wanafikiri masuula ni nyumbani kwangu tu. Tuna dhima, tuna dhamana. Mungu ametupa neema kubwa. Tunapokea wageni mbalimbali, nchi zao zimewashinda, wanakuja wanastirika hapa. Ndivyo sivyo? Mpaka akiambiwa rudini kuko salama, anasema hatuamini.
Ni kweli.
Sisi tunakwenda wapi?
Mm. Na wakati mwingine unapokuwa na neema unaweza ukasahau, lakini kikutoka ndio kwa hiyo ndio jambo la kuzingatia.
Hakika hii ndio hakika. Babangu ingekuwepo lisingetokea hili.
Naam.
Kumbe babako wenyewe alikuwa hata shilingi 100 kukupa huna, lakini yule neno baba, baba ingekuwepo lisingefika hivi.
Naam.
Kumbe hakuwa hata pesa kukusaidia, lakini imani kwamba baba ingekuwepo. Likitoka amani, na amani hairejesheki tena.
Ni kweli.
Hata siku moja haiwezekani, hata siku moja.
Na vita sio vya kuomba, kwa sababu tunaona kwa majirani wenzetu huko.
Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihubiri imani muda wa miaka 14.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hakuna jingine? Maana siku amani amani. Akamwambia ikitimia, ikiongoka imani, yalibaki yote. Alichukua muda mrefu kunani mtume kuhubiri amani. Imani, imani ndo amani.
Naam.
Ikitengekea hiyo, kila kitu kimekaa sawa.
Asante.
Naam.
Kuna zawadi nyingine ambayo umetuandalia kutoka kwako leo?
Iwapi Zanzibari ile yetu ya zamani, Zanzibar ya fahari, Zanzibar ya amani, Zanzibar ya shuari ya kulala barazani. Iko wapi Zanzibari na mila za zamani? Zama za mtu kufika akajafika ugeni, nyumbani alipofika mwenyeji we hamuoni, ila akasitirika akalazwa kwa jirani. Ziko wapi zile zama Zanzibar ya zamani? Mtoto kuonekana ya kwamba hendi shuleni, akakamatwa mapema na bakora mwilini, akapelekwa kusoma paka baki na amani. Ziko wapi zile zama za kale za Zanzibari? Kitu kinachopotea mara kikatangaziwa, na huwezi kusikia kuna mtu kaibiwa, na hata katika ndoa zina hatukuzoea. Ziko wapi zile zama za kale Zanzibari? Mtu kwenda kondeni riziki kuitafuta, akaja navyo nyumbani vyakula akaviweka, wakapata na jirani wakashiba na kupika. Ziko wapi zile zama za kale Zanzibari? Nasema zama za kanga na shungi yake zamani, Na buibui ushunga kichoro kiko usoni. Leo zenjini mapanga twakabana chochoroni. Ziko wapi zile zama za kale Zanzibari? Mtu kwenda kulelewa hata siko kujua, kupewa mke kuoa pasipo kusumbuliwa. Kila kitu twachagua, zenji limekuwa ba. Liko wapi zile zama za kale Zanzibari? Kwa vichwa wazi zamani ilikuwa jambo geni, wa miaka 60 na mtoto alo chini. Leo wazi hadharani wali manywele kichwani. Ziko wapi zile zama za kale Zanzibari? Nakumbuka jambo moja ambalo lilitokea, hili jambo la umoja leo nitaligusia. Imeondoka faraja na karibia kulia. Ziko wapi zile zama za kale Zanzibari? Wakikutana mashehe madhehebu mbalimbali, wakatusomesha sie na pamoja tukaswali. Leo viumbe sie tumekuwa mbalimbali. Ziko wapi zile zama za kale Zanzibari? Watu wakitoka kwao hususani Arabuni, walitoka kuja mbio wakafunga Ramadhani. Leo wanabaki kwao maana hatuna imani. Ziko wapi zile zama za kale Zanzibari? Binadamu turudi sote tuko safarini, turudi tuwe shahidi ya kale tuyaleteni. Zanzibar inuke udi maua na asumini. Ziko wapi zile zama za kale Zanzibari?
Asante sana, tunakushukuru sana kwa ujumbe mzito kwa sababu umetukumbusha tunu ambazo Zanzibar ilikuwa nazo, lakini siku hadi siku zinapotea.
Anakuja mgeni, wenyeji wako hawapo, ampokee mzigo, mweke humu. Ushafika. Ushafika, ushafika. Anaenda kondeni mtu wa mihogo akifika, nani? Chukua ili mpeleke Bi Fatuma, ili mpeleke nani? Kalima mwenyewe. Akifika tu hakubali, lazima nyumba 3 4 apeleke.
Na mgeni alikuwa ni wa watu wote,
Na mtoto alikuwa watu wote njiani, nani muda chuoni uko hapa, bakora unapelekwa Amani. Leo kibua bakora njiani, mama polisi anapiga mwanangu kamzaa yeye.
na wakati wa mchana basi visahani vilikuwa vinazunguka mtaa mzima.
Unajua nini?
Naam.
Amesema ile ni hadithi, ni aya kwamba hawatakubali Mayahudi na Manasara mpaka pate aya.
Aya, hata tatabia milatahum.
Hili jambo linaundwa, kuna siku ya mtoto wa Afrika. Unajua kitu?
Naam.
Lakini hakuna siku ya mtoto wa dunia. Sijui unafahamu vizuri, sijui.
Naam.
Wamegundua kwenye Qur'ani kwamba mtoto anataka bakora kuanzia miaka 7 mpaka 10.
Naam.
Wakaona kwamba wanaongoka hawa, wamesema mtoto asipigwe. Wametunga katika sheria zao hizo za mtoto wa Afrika. Mtoto asitumwe, asitumikishwe. Kumbe ile kutumwa nyumbani, nenda kauze badia ile. Haya badia inakujenga kwamba kumbe mimi maskini kwetu mpaka nikachangie ndio nipate riziki. Ilikuwa inatujenga. Sasa leo mtoto asitumikishwe. Ndio atakuvaa nguo hajui. Suruali ziko, suruali kwa iko wapi? Inaning'inia huko. Atakuvaa nguo hajui. Asiguswe. Wale wanapitia aya hii moja, wanakuja mpaka wanakupotoa kwa aya moja ile pale. Alafu wanachukua aya nyingine. Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuunganisha nywele na mwenye kuunganishwa. Ndivyo sivyo?
Sahihi.
Wakatizama ile aya tutapata wapi? Wakaja na yale madawa yale ya nywele yale yale, unaona ile? Matokeo yake manywele ya dada zetu yamekatika. Ndio. Sasa hivi hawanunui. Hawaunganishi. Washamaliza aya ile pale, wanatafuta aya nyingine sasa. Hawatakubali, maana yake milele ndio hawatakubali. Wale wanachukua aya moja wanaifanyia kazi. Tutapotoa vipi kwa aya hii?
Lakini Bwana Yusufu, umri wako bila shaka umeona mengi.
Naam.
Tunasikia kwenu nyinyi kuwa Zanzibar ilikuwa Zanzibar ni njema, atakaye na aje, Zanzibar ya wanazuoni, Zanzibar iliyoshiba dini, akhlaki, tabia, uaminifu, na watu wakiokota pesa basi mtu anakwenda redioni anazitangazia.
Redioni, atangaza redioni.
Kwa kweli Zanzibar inapoteza sasa. Zanzibar sasa hivi kama unavyosema, huenda uchi, mabaa, ulevi. Nini wito wako kwa njia ya ushairi juu ya kutaka jamii sasa turudi kule tunakotoka, vya kale dhahabu?
Binadamu turudi, turudini kwa Manani, na suna za Muhammadi viumbe tuzifateni, ndiyo njia makusudi tuishi kama zamani. Turudishane ya kale ili tupate imani. Pasi kumjua Mungu na kusoma Qur'ani, nawaambia ndugu zangu haya rudi ya zamani, yatabakia matungu na maumivu moyoni. Turudini kwa Manani ili tufaidi dini. Tuenda kwenye maandiko tukisoma Qur'ani, basi yatarudi huko mambo yote ya zamani, yataondoka machoko na mambo ya huni ndani. Kwanza tusomeni dini turudishe ya zamani. Urisheni umoja wa madrasa chuoni, mashehe muwe pamoja mukisalisha usoni, hata wageni wakija wawe kama wa zamani. Turudini kwenye dini tuifaidi imani. Haya yaliyotokea tunosifia zamani, sababu ya kupotea ni ukosefu wa dini. Mungu tatusaidia turudi madarasani, tusomeni Qur'ani tuyapate ya zamani.
Tunakushukuru sana, Mungu akupe kheri. Kwa kweli tumefaidika sana.
Atupe heri inshallah. Alhamdulillah.
Lakini tukiwa tunamalizia mazungumzo yetu mimi na hapa studio, mashallah sauti yako bado ina mvuto ule ule.
Naam.
Nini siri ya mafanikio?
Mashallah. Siri ya sauti yangu.
Naam.
Wallahi, kwanza tuseme jambo likiwa tunu umetunukiwa na Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Kwa hiyo hii ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Lakini kuna vitu ambavyo vinaua sauti.
Naam.
Hivyo vitu mimi simo. Mimi kwenye pilipili simo. Haya mambo ya vijana hayo mimi simo.
Naam.
Kuna vitu vingi vingi ambavyo vinaua sauti simo.
Naam.
Lakini kubwa zaidi nahisi kwamba mazoezi ndio yanafanya changie sauti isipotee. Maana mimi ni mpenzi sana mazoezi.
Na unazungumziaje chipukizi wa vijana wa mashairi katika kughani na utunzi? Unaonaje kwa sasa?
Vizuri sana. Kwanza nimefurahi kwa swali hapo, nitegemea niulizwe.
Naam.
Kwanza niwapongeze nyinyi kwa hichi kipindi.
Naam.
Na nataka nikwambie, nchi yoyote ambayo pembezoni mwa ile nchi kuna bahari, hiyo nchi lazima iwe na watu wa aina kama sisi, watunzi wa mashairi.
Naam. Naam.
Wewe ukaenda Uingereza utapata wagumu mno. Ukaenda Arabuni, ukaenda nchi ambayo ina pwani, nenda kwa Mtwara, Mafia huko. Yaani nchi ambayo ina bahari pembeni, kuna wachongaji, mafundi wa nyumba, majahazi, waimbaji, huko ndiko waliko. Kwa hiyo kwanza niseme watu wanategemea mimi nikijua mashairi nitapata kazi gani? Tumia mashairi kupeleka ujumbe, atakulipa Allah.
Naam.
Mimi sasa hivi nina darasa la watu wapungui 20. Na kama nitakutandikia hapa, nikaumwaga hapa, unacheka sana.
Naam.
Na vipaji.
Mashallah.
Nimpelekea siku moja Hussein Mwinyi Amani, nimpelekea wale. Aliniambia Kasimu, asante. Sije kuona mtu ambaye ana kipaji chake halafu akawaachia watu kama hivi. Kila mtu anataka afaidike yeye.
Naam.
Umefanya jambo zuri Kasimu, jambo zuri kuwatoa wanafunzi nje. Nikamwambia wala na wanafunzi, watu wajifunze, kwa sababu sijui siri yake nini, lakini tunasikia Bwana Mtume alikuwa na mshairi wake.
Naam.
Ndivyo.
Sahihi.
Basi sasa ikiwa Mtume alikuwa nalo, kwani wajifunze na wenye vipaji waendeleze wenzao, na nyinyi vyombo vya habari mtumie fursa, kwa sababu kitu ambacho nikiona mara nyingi kwa Zanzibari, vipindi ambavyo muda wake ni mdogo ni vipindi vya hizi mambo ya tungo tungo hivi.
Naam.
Mfuatilia mimi, utasikia redio ina dakika 15, redio moja ina dakika 20, hivi vipindi muda wake vimekuwa mdogo sana.
Yeah. Kwa ushauri wako tuongeze muda.
Uongezwe muda na vijana mfichue. Nadhani nategemea siku moja Alfatah waseme jamani, tuna kongamano au
Naam. Tuna mashindano.
tuna shindano. Muwe wa mwanzo.
Inshallah. Inshallah.
Muwe wa mwanzo. Mimi usiniingize.
Asante.
Mimi usiniingize.
Naam.
Lakini tuwe mtu mle kwamba bwana machipukizi wote wa mashairi wote.
Naam.
Fanya hivi, nataka machipukizi wa mashairi.
Inshallah.
Basi bwana tunafanya hivi bwana. Japo mtu kimpa kanzu na kofia mradi kama tumefanya, ndio.
Naam.
Basi.
Asante, tunakushukuru sana mzee wetu, na usituchoke kwa maslahi ya kipindi hiki, tutakuhitajia tena, lakini tukushukuru sana.
Naam.
Biidhnillah. Mimi sitochoka, makingekwa kama naweza kuhamia ndani ya mic, ingeka humu ukinitafuta nafungua natoka tu basi ili sipate tabu bwana.
Asante.
Mashaallah.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, tulikuwa tuko naye Bwana Yusuf Zero Kasorobo, ni mkongwe katika tasnia hii ya usomaji wa mashairi, na alhamdulillah ameanza kutengeneza vijana kwa makundi ambao wawe ni sehemu pia ya urithi wake. Hatuna la ziada, tukushukuru sana mtazamaji na tukuombe usikose kuwa nasi wiki ijayo panapo majaliwa. Mimi ni Rashid Salim Ahmed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.